Kamata gari T 908 DSJ Probox Succeed. Gari hii inatembelea namba ambazo sio za kwake. Gari hili linatoka Dar es Salaam kwenda Kasulu. Katika uchunguzi wetu tumegundua hiyo gari haijalipiwa, haina kadi, haijalipiwa ushuru, na hizo namba ambazo zinatembelea sio za kwake. Gari za usajili T 908 DSJ ni gari iliyoko Kasulu na inafanya kazi, ni aina hiyo hiyo ya gari, lakini ipo inatembea toka mwaka jana. Kwa hiyo hii nayo ni aina nyingine ya uhujumu uchumi kwa nchi. Huwezi ukaingiza gari nchini ukaanza kutembeza ukaisajili namba ambazo hazipo, haijasajiliwa, maana yake unahujumu pia uchumi wa nchi. Tumekamata kijana mmoja Hussein Ibrahim, miaka 35, mkazi wa Tabora. Alikuwa na mabegi mawili ya bangi katika basi la Simba Mtoto. Mabegi hayo mtayaona hapo nje. Yalikamatwa katika kizuizi chetu cha kule Mbande na askari jeshi la wananchi. Naona vyombo vya ulinzi wa usalama vinavyoshirikiana. Lakini tuna tukio jingine kama tuliwahi kuambia huko nyuma. Tuliwahi kukamata gari likiwa na bangi kwenye kibini, kwenye mfuko umeandika shangazi kaja, hiyo mwaka 2018. Mtuhumiwa huyo amepatikana hatia ya kifungo cha jela maisha. Kwa hiyo madawa ya kulevya amefungwa kifungo cha maisha. Wadereva na konda wake. Lakini pia kuna mshtakiwa tulimkamata anatengeneza bunduki ya kienyeji huko Mpwapwa mwaka 2017. Huyu mtu anaitwa alikuwa anaitwa Tegemea Moses. Huyu naye amefungwa miaka 20. Kwa hiyo mnaweza kuona pia kazi zetu zinakwenda mafanikio mazuri. Lakini pia kule Mpwapwa tumekamata shamba la bangi hekari karibu robo tatu heka. Hizo zilikuwa zimelimwa na zimefyekwa. Na nakumbuka kule Arusha pia walikamata bangi, lakini pia na sisi tunakwenda milimani huko tumekamata mtu mmoja anaitwa Joram Msagara, miaka 35, mkulima na mkazi wa kijiji cha Kiboliani, akiwa na amelima shamba lenye ukubwa wa robo tatu heka na ameshakamatwa na hivi karibuni atafikishwa mahakamani.